Mchezaji Fabrice Luamba Ngoma amesafiri kuelekea nyumbani kwao kutokana na changamoto za kifamilia ambazo anazo. Mchezaji Fabrice Ngoma ameomba dharura na ameruhusiwa kwenda kushughulikia mambo yake, na punde tu atakapomaliza mambo yake ya kifamilia atarejea kuja kujiunga na wenzie kuendelea na program ya mazoezi. Kwa hiyo niwathibitishie tu wanasimba ya kwamba ni kweli mchezaji wetu Ngoma hayupo kikosini, na hii ni kwa sababu amesafiri kwenda kushughulikia mambo yake ya kifamilia.
Yaliibuka maswali mengi sana kuhusiana na kiungo mkongomani wa klabu ya Simba Fabrice Luamba Ngoma kwamba haonekani nchini, na wakati timu ikiendelea kufanya mazoezi pale Bunju, taarifa kuhusiana na Ngoma hazipo, ni kwamba Ngoma yuko nchini kwao, lakini wengine wakisema kwamba Ngoma na Simba wamemalizana, lakini wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba kwa kuwa Ngoma hachezeshwi kama regular starter ama kama mchezaji wa kikosi cha kwanza chini ya kikosi cha mwalimu Fadlu Davids, wengi wakasema kwamba wakala wake sijui amezungumza hiki, mara mchezaji amezungumza hiki, mara mchezaji ameamua kuondoka kwa sababu hapati namba ya kudumu kwenye kikosi hicho. Lakini uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kwamba kiungo huyo Fabrice Luamba Ngoma yuko nje ya timu kwa ruhusa maalum. Ngoma alirejea kwao DRC Congo kwa kile kinachoelezwa kwenda kushughulikia masuala ya kifamilia. Lakini taarifa ya Simba imebainisha kuwa kiungo huyu atarejea mapema kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa kuwania tiketi ya kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya, mchezo ambao unatarajia kupigwa Septemba 15 hapo nchini Libya. Kwa hiyo Simba wenyewe wamethibitisha kwamba Ngoma yuko kwao nchini Kongo akiwa ameenda kufuatilia masuala yake ya kifamilia, na ameomba ruhusa na uongozi wa timu umemruhusu kwamba bwana wewe nenda kashughulikie masuala ya kifamilia ili akili iwe sawa. Kisha Ngoma atarejea kabla ya tarehe 15 ambapo Simba na kwenda kuminyana na klabu ya Al Ahli Tripoli katika michezo ile ya kwenda kuwania tiketi ya kufuzu kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba anacheza mchezo mmoja huu, kisha siku 7 baadaye ama wiki moja mnyama atakuwa mzigoni tena kucheza mchezo wa marudiano hapa hapa jijini Dar es Salaam, japo uwanja haujatajwa, lakini inawezekana ukawa uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ndio machinjio ya Simba katika miaka yote, ambapo huwa anapatia matokeo mazuri na tiketi ya kwenda kucheza michezo mingi kimataifa anayepatia kwa Mkapa, japokuwa kipindi hiki katika michezo mingi Simba imekuwa ikitumia uwanja wa KMC ambao uko pale mjini Mwenge, lakini shida ni kwamba uwanja wa Taifa ulikuwa kwenye marekebisho, na kama marekebisho yatakwenda katika ule muda ambao unatakiwa, Simba ataendelea kutumia uwanja wa Taifa katika michezo yake mikubwa ya kimataifa. Though Young Africans naye anaweza akatumia uwanja wa Taifa, lakini taarifa za awali zilikuwa zinasema uwanja hujakamilika, ndio maana katika mchezo wake wa kwanza Yanga alitumia uwanja wa Azam Complex, uwanja wa klabu ya Azam FC. Lakini kama mambo yatakwenda sawa, basi maana kuwa uwanja wa Taifa utakaa sawa, alafu utaendelea kutumika katika michezo mbalimbali ya kimataifa kwa klabu zetu za Simba na Yanga pamoja na timu ya taifa.